Siku ya leo nataka nianze kuuliza swali hili. Hivi mtu mwenye malengo ni vitu gani ambavyo hawezi kuvifanya tofauti na mtu ambaye hana malengo? Ni kazi gani ambazo mtu mwenye malengo anaweza kuzifanya na ni kazi gani ambazo mtu mwenye malengo hawezi kuzifanya? Leo hii nataka niweze kufungua, niweze kueleza ni kazi zipi ambazo mtu mwenye malengo hawezi kuzifanya katika maisha yake. Kazi ya kwanza ambayo mtu mwenye malengo hawezi kuifanya katika maisha yake ni kazi ya kufuatilia maisha ya mtu mwingine. Mtu unapokuwa na malengo, ina maana utathamini muda wako kuweza kuhakikisha kwamba unauwekeza katika kutimiza malengo yako. Lakini mtu ambaye hana malengo, siku zote muda wake mwingi atauwekeza kwa ajili ya kuweza kujua maisha ya watu wengine, atauwekeza kwa ajili ya kufuatilia watu wengine ambao unakuta hawana umuhimu katika maisha yake. Lakini mtu mwenye malengo anaangalia muda wake kuweza kuwekeza kuhakikisha kwamba malengo yake yanatimiza, tofauti na mtu ambaye hana malengo. Hiyo ni kazi ya kwanza ambayo mtu mwenye malengo anaizingatia sana kuto kuifanya katika maisha yake. Lakini pia kazi ya pili ambayo mtu mwenye malengo hawezi kuifanya katika maisha yake ni kutumia hela bila mpangilio wowote. Watu wengi ambao unakuta kwamba hawana malengo katika maisha yao ni watu ambao unakuta kwamba wanatumia hela sehemu yoyote ile ambayo wanahitaji katika maisha yao. Ni watu ambao hawana mpangilio namna gani wanaweza kutumia fedha waliokuwa nayo kusudi waweze kuwekeza katika sehemu ambazo ni muhimu katika maisha yao. Lakini mtu mwenye malengo ni mtu ambaye anaelewa kwamba fedha yake anataka kuitumia sehemu gani na ni sehemu gani ambayo hataki kuweza kuitumia fedha yake. Kwa hiyo ni kazi mojawapo ambayo mtu mwenye malengo hawezi kuifanya katika maisha yake, ni kazi ya kutumia fedha katika sehemu ambazo hazina umuhimu katika maisha yake. Na mtu ambaye hana malengo ni mtu ambaye haelewi hela yake anaweza akatumia sehemu gani, hivyo anaweza akatumia fedha yake sehemu yote ile ambayo inawezekana kwamba anaona ni nzuri au ameshawishika na mtu fulani, kwa sababu hana malengo yote ambayo ni ya umuhimu katika maisha yake. Kazi ya tatu pia ambayo mtu mwenye malengo hawezi kuifanya katika maisha yake ni kazi ya kutokutafuta maarifa. Mtu yote yule mwenye malengo ni lazima atafute maarifa kusudi aweze kuilisha akili yake kuweza kufikiri ni namna gani anaweza kufanikisha malengo aliyokuwa nayo. Lakini mtu ambaye hana malengo ni mtu ambaye hajali kuhusu maarifa kwa sababu hana malengo yote ya kuweza kutimiza katika maisha yake. Na mimi nataka nikuulize kwamba je, wewe katika maisha yako, malengo yako au unajilishaje maarifa kusudi mwisho wa siku uweze kufanikisha malengo yako? Jaribu kujitafakari kwamba muda wako unatumiaje katika kuhakikisha kwamba unawekeza katika kuchukua maarifa ambayo yatakusaidia kuweza kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Kazi nyingine ya nne ambayo mtu mwenye malengo hawezi kuifanya katika maisha yake ni kazi ya kuweza kujilinganisha na watu wengine. Na hii ni moja kati ya kitu ambacho kinaathiri watu wengi sana wenye malengo, na mwisho wa siku wanajikuta kwamba wanashindwa kutimiza yale malengo waliokuwa nayo kwa sababu wana lose focus na vitu ambavyo wanavifanya, kwa sababu wanajilinganisha na watu wengine ambao unakuta kwamba mwisho wa siku hawachangii kitu chochote kile katika malengo waliokuwa nayo. Mtu yote yule ambaye hana malengo ni mtu ambaye anatumia muda mwingi sana kuweza kujilinganisha na watu wengine. Ni mtu ambaye anatumia muda mwingi sana kuweza kulinganisha kazi yake na kazi ya watu wengine, na mwisho wa siku kushusha thamani ya kazi aliyokuwa nayo. Hivyo nayo inabidi uweze kujitafakari, uangalie, je, unajilinganisha na watu wengine? Na inawezekana una malengo, lakini kutokana na wewe kuweza kujilinganisha na watu wengine unakosa kuweza kupata nguvu ya kuweza kusaidia kuweza kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Lakini kumbe suluhisho mojawapo ni kwamba uache tabia ya kuweza kujilinganisha na watu wengine. Uache kazi hii ya kutumia muda wako na nguvu zako kuweza kujilinganisha na watu wengine. Uache tabia hii au kazi hii ya kuweza kutumia akili yako kufikiria juu ya maisha ya watu wengine na kuanza kujiona kwamba wewe maisha yako ni mabovu au maisha yako hauwezi ukaendesha, mwisho wa siku uweze kusaidia kuweza kutimiza malengo uliyokuwa nayo. Naamini kwa vitu hivi vinne ambavyo nimeweza kushirikisha, kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza na tuko pamoja. Lakini point nyingine ya mwisho au kazi nyingine ya mwisho kama bonus au kazi ambayo mtu mwenye malengo hawezi kuifanya katika maisha yake ni kuweza kujengea kitu kinaitwa nomadic mindset. Ni kitu ambacho nimekisisitiza kwa watu wengi sana, ni kitu ambacho nimekisisitiza katika mafunzo yangu ambayo nayaweka katika makala zangu, lakini pia katika mitandao ya kijamii. Tunaposema kuhusu nomadic mindset, ni akili ya kurukaruka, ni akili ambayo inamfanya mtu kukosa focus na kitu ambacho anakifanya. Sasa hii ni kazi ambayo mtu mwenye malengo hawezi kuwa nayo, kwamba aishurutishe akili yake kuweza kuwaza vitu vingine tofauti na kitu ambacho anataka kuweza kutimiza. Lakini watu wengi ambao unakuta hawana malengo ni watu ambao wameruhusu akili yao kuweza kuvuta chochote kile ambacho wanakiona au wanashawishika na watu wa nje. Tunasema kwamba mtu ni mtu ambaye anaruhusu kwamba external distraction kuweza kuwepo katika maisha yake, na mwisho wa siku anajikuta kwamba anashindwa kutimiza malengo aliyokuwa nayo kwa sababu ana lose focus na kitu ambacho anakifanya. Lakini mtu mwenye malengo ni mtu ambaye anakuwa na focus mindset.
Ni mtu ambaye ana focus na kitu ambacho anaweza kukipangilia. Ni mtu ambaye ana focus kuweza kupata matokeo na mwisho wa siku anapotimiza malengo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo anachokifanya ni kwamba hajiruhusu katika maisha yake kuwa na akili ya kuhamahama, akili ya kurukaruka kwamba leo afanye hiki, leo afanye hiki. Ni mtu ambaye anakuwa na focus na kitu ambacho anakifanya, anachana na vitu ambavyo vya pembeni, vitu ambavyo havihusiani na malengo aliyokuwa nayo. Kufikia hapa, na imani kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza, na imani kuna vitu ambavyo vitakuwa vimekufungua, na kama ulikuwa na malengo lakini ulikuwa unasuasua, utakuwa umefunguka pia. Na kama haukuwa na malengo, na imani pia utakuwa umefunguka na kuweza kujua kwamba ni wapi ulikuwa unajiangusha na ni wapi unataka kujirekebisha ili mwisho wa siku uweze kusonga mbele. Ulikuwa na mimi Lazaro Samwel, mjasiriamali, mwandishi wa vitabu, lakini pia na mshauri. Naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.